Kwamba hii uchaguzi ya 2027 atalose, na anajua kwamba hana numbers, na anajua kwamba itakuwa ngumu hata kuiba. Hiyo mimi najua President Ruto anajua, lakini kitu ya muhimu ni kwamba President Ruto, kitu ya muhimu 2027 ni apeane uongozi kwa njia ya amani. Hata yeye Uhuru hakuwa anamtaka, but Uhuru alilazimishwa kisheria kuhand over kwa Ruto. Uhuru alikuwa anataka Raila. So the President Ruto must save this country in 2027 by handing over power peacefully. We will need a very peaceful transition. Na nimesikia President Ruto akisema ati "I will not hand over to people who have no agenda." Hakuna kwa katiba ya Kenya inasema president elect aende ku hand over. It is nowhere in our laws. Hata haifai akuwe. Hiyo handover inakuanga kipindi ya watu wana create tu. Ni kipindi tu, hata yeye haifai akuwe. Na yeye president mwenyewe anasema kwa watu ambao hawana agenda, na yeye mwenyewe hana agenda, hana plan. Yeah? Anaongea mambo ya incompetence na yeye mwenyewe ni incompetent. So it is not up to President Ruto to decide for us who has an agenda or who doesn't have. Yeye alipewa kipindi yake ya miaka 5, amalize peacefully hiyo kipindi yake ya miaka 5. 2027 we need a very peaceful transition. Na ile kitu nataka kutoka kwa President Ruto, we don't need the police to continue shedding the blood of our young people. Let the police arrest the young people and arraign them in court. Kama Albert Ojwang angekuwa amepelekwa jela, wazazi wake wangekuwa wametosheka, wamemuona kwa jela na wanaenda kumtembelea. Please do not kill young people recklessly. Tusimwage damu ya vijana wadogo. Damu ya vijana wadogo ni damu mbaya. Hiyo damu itamaliza nchi. It will finish this country. It will finish this country. We must not kill young people recklessly. Sheria inasema kama mtu amefanya offense, huyo mtu ashikwe, apelekwe kotini, ashtakiwe, kama ni kufungwa jela afungwe, ama kama ni kuachiliwa awachiliwe. President Dr. William Samoei Ruto, your reign is coming to an end. His reign is coming to an end. Na hii mambo iko katika kitabu ya Danieli 5:25 inasema mene mene tekel upharsin, yani the days of your kingdom are numbered. The days of the kingdom of President Dr. William Samoei Ruto are numbered. It is very clear, like the sunshine, that President Ruto cannot win the 2027 election by all means. President Ruto hata akipata kura milioni 2 atatuambia alipata wapi? Because sisi tunapiga hesabu hiyo, lazima atuambie alipata wapi 2 million. Lazima atuambie hiyo imetoka wapi hiyo 2 million. Hata wache 3 million, only 2 million. President Ruto, the entire country including Lowland, Western, Rift Valley, kila mahali is completely against Dr. William Samoei Ruto, including his own tribe, Kalenjin. I know right now, I have very many Kalenjin friends who say this one is our brother, but tulifanya makosa. Tulifanya makosa. Na mimi nataka kuambia hawa watu wa nini, pia nataka kuambia watu Kalenjin community, wakati Uhuru alikuwa ana persecute Deputy President William Samoei Ruto, Wakikuyu walisimama na president na Deputy President William Samoei Ruto. Wakati Ruto alipersecute deputy wake Rigathi Gachagua, mbona Wakalenjin nao hawakufanya vile Wakikuyu walifanya? Kwa hivyo ile kitu mimi nasema, President Ruto 2027 inafika, deadline yako kwa ofisi ni tarehe 9 mwezi wa 8 2027, na we expect that after the midnight of tarehe 9 mwezi wa 8 2027, at the stroke of midnight, we shall not expect to have you an extra minute.
In the